Wewe umefanya nini Maua? Eh?
Nikuulize wewe, yule binti amekuja kufanya nini hapa? Tena ameingia chumbani direct.
Mimi hao sijua, uulize Alex.
Sasa kama yule anamhusu Alex, wewe mbona upo hivyo na unataka kujua nimemfanya nini?
Nini kinachoendelea? Kwa nini madam nimkute kwenye chumba cha Ufini? Na hii ni mara ya pili namkuta kwenye mazingira yale. Kutakuwa kuna uhusiano gani kati ya Ufini, Alex na madam? Sitaki kuamini kwamba madam anatoka na Ufini. Maua usilale, akili kumkichwa.
Kwa hiyo unataka kusema Alex ndo anadate na mfanyakazi wangu, sio?
Mimi sijui mambo hayo yote. Nafikiri ukimtafutia Alex mtaongea naye kuhusu mtu wake.
Alex, unajua kama mimi nakuheshimu sana na sijawahi kutamani tuvunjiane heshima hata siku moja. Ila sasa kwa hapa ilipofikia, mimi naona kama unanidharau. Sasa sijui ni unafanya kusudi au sijui ndo tabia yako, mimi sielewi. Hapa ni nyumbani kwa mpenzi wangu na wewe uko hapa kwa ajili yake. Yaani yeye ndio sababu ya wewe kuwa hapa.
Maua. Maua. Vipi, mbona umekaa hivyo? Kuna shida gani?
Ni mteja dada.
Mteja? Mteja kakufanya nini?
Ni mpenzi wangu. Lakini ana wapenzi zaidi ya wanne na hao ninawajua mimi. Je, nisiowajua?
Kwa hiyo unataka kuniambia shemeji yako akutongoza hadi wewe?
Mimi sidhani kama umewahi kumuona yeye amemuingiza mwanamke humu ndani. Lakini wewe kila kukicha unabadilisha tu wanawake kwenye chumba changu. Mwisho wa siku sasa mimi naanza kuja huku nakutana na wanawake, nahisi labda nimefumania.
Mwisho siku hata nije nikutane na wadada huko nje nipigane nao bure, wakihisi mimi natembea na mwanaume wao. Kwa sababu mimi nitakapokuja nikiingia hapa nikakutana na mdada hapa nikatoka, wewe hutojua kwenye akili yake anafikiria nini. Unachokifanya nahisi kitakuja kiniletee matatizo, lakini pia sio tabia nzuri. Kitanda ambacho nakitumia mimi na mpenzi wangu, wewe huo unabadilishia wanawake hapa. Sidhani kama ni heshima. Mimi sio mtu wa kwenda guest, na ndio maana nimeamua kutafuta sehemu nzuri ya kupumzika na mpenzi wangu nikimhitaji. Kwa hiyo sitopenda kuona hiyo sehemu inageuzwa kuwa starehe ya mtu mwingine. Ningependa utambue nafasi yako, ila endapo ikijirudia tena sitokuelewa. Hii inakupa ni nafasi ya mwisho. Hiyo tabia sipendezi nayo, Alex.
Shemeji yangu? Kwa hiyo inamaanisha dada, mpenzi wangu mimi na wewe ni mpenzi wako. Mbona unanichanganya? Mbona siwaelewi? Huko nilipotoka nimevurugwa. Na wewe tena dadangu unanivuruga.
Hivi Udamia ana shida gani lakini? Kwa hiyo katoka huko kote kaamua kuja kumtongoza na mdogo wangu.
Wewe vipi? Mbona kama upo sawa?
Niko sawa.
Epi, wewe ni mdogo wangu. Ukiwa sawa na kujua na usipokuwa sawa na kujua. Una shida gani?
Dada, kitu chenyewe hata hakina maana, ndio maana sijataka kukwambia. Lakini ni kuhusu yule dada ambaye nimemweka pale dukani sasa hivi.
Amefanya nini?
Siku ya kwanza nilimkuta akiwa anatoka pale nyumbani kwa Ufini. Akaniambia sijui kuna mteja alimpa mzigo akawa hajampa hela yake, ndo alikuwa anaenda kuchukua ila amekosea nyumba. Japokuwa alikuwa na wasiwasi sana. Lakini sasa leo amekuja mpaka chumbani bila hata kugonga mlango. Kwa mimi nashindwa kuelewa, yani nachanganyikiwa. Ni ana mahusiano na Ufini au Alex? Lakini kinachonivuruga zaidi ni namna ambavyo Ufini amechukia baada ya yule binti kunikuta pale.
Nisikilize nikwambie kitu mdogo wangu. Kwenye ile nyumba wanaishi wanaume wawili. Kwa hiyo unaweza ukamhukumu mtu kumbe ikawa hilo kosa hajalifanya yeye. Na mimi naomba nikushauri kitu. Kama unaona kuna kitu kinataka kuhatarisha mahusiano yako, unatakiwa ufanyie uchunguzi kabla hujafanya maamuzi yoyote. Na ukiona kitu chochote kile kinataka kuharibu mahusiano yako, basi usikubali hicho kitu kikaharibu mahusiano yako. Huo ndio ushauri ninaweza kukupatia mimi.
Sawa dada, nimekuelewa. Ndio maana nakupenda dada yangu.
Nakupenda pia mdogo wangu.
Baby, unajua siku hizi pia imebadilika sana. Yaani nimekuwa na tabia ambazo mimi hata sizielewi. Imefikia stage sasa analeta wanaume ndani, alafu mimi hiyo inaniogopesha. Anaweza akakuletea maradhi, na unajua ukipata hayo magonjwa hata mimi pia nitakuwa nimepata.
Usijali baby, mi nishamsahau Happy kitambo sana. Kwanza sina kumbukumbu kama nishaikutana na mwanamke ambaye anaitwa Happy kwenye maisha yangu. Nishamsahau kabisa. Kwenye moyo wangu wewe ndo upo, umejaa. Baby, ujue ni mtundu sana eh?
Bana.
Hata sijui Happy nilimtoaga wapi.
Bana baby, usiseme hivyo, ni ndugu yangu yule.
Hamna, Happy sio mtundu kama wewe. Nina wasiwasi kwa namna walifanya hospitalini kwa kipindi anazaliwa. Wewe ndo upo kwenye moyo wangu, umejaa.
Ila baby, mi nataka bana. Baby, nina surprise yako.
Wow, surprise. Niambie mamera mwana.
Mi nina mimba yako. Lakini baby,
Samani, unajua siku ile hatukuweza kufahamiana vizuri. Mimi kwa majina naitwa Nati, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Alex.
Wow, na jina zuri. But nilikuelewa kwa siku ile kuweza kutokunipa namba yako. Lakini unajua kwenye jamii yetu ya Kiafrika ni ngumu sana mwanamke kumuelezea hisia zake mwanaume. Lakini vile vile hatuwezi kufahamiana bila mawasiliano. Kwa hiyo mimi shida yangu nilikuwa nahitaji tu mawasiliano. Tafadhali naomba nisaidie mawasiliano yako. We kaka. Jamani. Sasa kukupewa namba tena sijui nini jamani. Kwani mimi na mkosi gani lakini? Mungu wangu jamani. Sasa tena nampata wapi sasa? Yaani ndio ilikuwa fursa yangu jamani lakini Mungu wangu.
Mbona kama hizo ni dalili za mimba?
Maua. Maua. Toka asubuhi umelala tu, alafu nimekuamsha, nimekwambia chakula tayari, umeendelea kulala. Una shida gani? Maua, nakuuliza una shida gani?
Ni hapa mjamzito.
Shoga yangu, mbona meseji ujibu, simu upokei, shida nini?
Samahani shoga yangu kwa kutopokea simu zako, ila anayenifanya mimi kuwa hivi ni shemeji yako.
Shemeji yangu kafanya nini tena? Isije ikawa zile ahadi ambazo tuliongea siku ile amekuzuia.
Bora hata ingekuwa hivyo. Unajua Nachi, mimi simuelewi shemeji yako.
Nurat, nisikilize nikwambie. Najua kila kitu kinachoendelea. Sasa Ofini ni mwanaume wangu mimi. Kwa hiyo naomba uachane naye. Yaani hujui mimi na Ofini tumetoka wapi. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya Ofini. Kwa hiyo naomba uachane na mwanaume wangu. La sivyo utaujua upande wangu wa pili upoje. Eti Damie, wewe.
Amekuwa ni mtu wa kubadilisha wanawake kila siku endayo kwa Mungu. Leo utamkuta na Fatuma, kesho utamkuta na Aisha. Kibaya zaidi nikimuuliza anakataa katu katu. Kwa mimi nashindwa nifanyaje? Yeye ndo ananipa mawazo.
Da, pole sana rafiki yangu. Unajua nashindwa nini nikusaidie, maana hata shemeji yangu simjui. Yaani ningekuwa namjua ningemfuata hata nikazungumza naye, lakini simjui.
Cha msingi mi naona hapa tujadili tunafanyaje.
Kwa tunafanyaje? Hii nyumba ni ya Ufini. Nitafanyaje kuhusu hii nyumba? Dada, kwani umekutwa na nini? Dada, dada, kwani kakutwa na nini?
Sipo sawa. Je ne vais pas bien. Je ne peux pas laisser Sakina.
Ofini, sasa mbona unaondokaje unaniacha hivi jamani, na wakati mimi siko sawa?